Na tukiachana na masala hayo ya shambulizi la Garissa lilotekelezwa mapema hii leo, tuelekee kwenye mambo yanayofungamana na ufisadi. Kamati ya bunge kuhusu sheria na haki mapema hii leo ilikutana mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi humu nchini Mumo Matemo, pamoja na naibu wake Irene Keino pamoja na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Halake Waqo, ambapo semi kinzani zilijitokeza kuhusiana na ushirikiano uliopo kati ya maafisa husika. Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho na sasa anatupa maelezo zaidi.
Siku moja tu baada ya watatu hao kusimama kidete na kusema liwe liwalo, vita dhidi ya ufisadi ni lazima vishughulikiwe kikamilifu, agizo la kufika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kueleza mengi lilifichua tofauti lilizopo katika jumba la Integrity. Wa kwanza kurusha mkuki alikuwa ni Irene Keino aliyedai maisha yake yapo hatarini kutokana na watu ambao wanamwandama nje na ndani ya EACC.
The repercussion of resignation were going to be different. It was not resigning and you're free on the road. No, that was not.
Japo alilinda kuwataja jamaa hao wawili aliodai kumpigia simu kwa vigezo kuwa wapo na ushawishi mkubwa, kilichoweka bayana tofauti hizo ni yeye kumlaumu afisa mkuu mtendaji Halake Waqo kwa kukosa kuwajibika kuhusiana na majukumu yake, japo Halake alikana.
We had like 4 or 5 meetings with that committee within that month. We also had developed another report which talks about resources.
Tofauti zaidi zilionekana kuhusiana na ripoti iliyowasilishwa bungeni, huku Irene akimlaumu Halake kwa kupelekea rais ripoti hiyo bila ya tume hiyo kuidhinisha.
Was the president given the report, or did the two people you said you met at Harambee House come and procure the report?
What methodology did you use? In other words, how did you decide which case gets to the list and which one is left out of the list?
This was a report of the Commission which was updated on the request by the President under the law that you have for confidential purposes.
Ni semi kinzani kutokana na taarifa kwa pamoja iliyotoa hapo jana. Hivyo basi kuzua swali msema ukweli ni nani na visa dhidi ya ufisadi na wafisadi vitazaa matunda. Francis Mtalaki, KTN leo katika majengo ya bunge.